Wameyafanyia kazi. Kwa hiyo hatuwezi kukataa tumefungwa. Sisi wanayanga haitatukatisha tamaa kuzifuatilia timu zetu au kuziunga mkono, kwa sababu kufungwa ni moja ya michezo. Ila tu wanaosimamia benchi la ufundi wajitathmini, waangalie kwamba wana uwezo wa kuendelea kuwa kufundisha katika hizo timu, kwa sababu mwalimu kama upate matokeo katika mechi kubwa, unapata matokeo katika mechi ndogo ndogo tu, huwezi kupata ubingwa, kwa sababu ubingwa unaupata baada ya kuzifunga timu ambazo mnakimbizana nazo kwenye ubingwa. Sasa kama timu ambazo unakimbizana nazo kwenye ubingwa zinakufunga, huwezi kupata ubingwa. Kwa hiyo lazima wajitathmini, waangalie namna ya mazoezi yao wanavyoyafanya kulingana na utaratibu wao waliojiwekea. Ni makocha wao wanajua vizuri kuliko mimi, lakini nawaambia mpira sasa hivi ni uko wazi, unaonyeshwa, tunaona walizidiwa jana, hamna kusema cha refa tatu marogo na nini, walizidiwa tu.
Kwa mechi hizi mbili ukizitizama ambazo brandi zote za Simba na Yanga zimetumika, yani Young Princess pamoja na Simba Queens na mashabiki wa Young Africans, Yanga fans pamoja na Simba fans, ni michezo yote ambayo Simba ameshinda. Kwao ni faraja na wamesahau matatizo yote, na wanasema ni ishara nzuri kuelekea kwenye mchezo wao wa mwezi wa tatu wa dabi Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Kwao ni ishara nzuri, lakini ni ishara nzuri kwenye vitu ambavyo wengi hatuvitolei macho na wala haviandikwi kwenye rekodi sana, kwa sababu mimi ukinishinda katika mechi ya mashabiki kwa sababu yule uliyecheza naye alikuwa amevaa logo ya Yanga, ndio itahesabika Yanga amefungwa, lakini imekuwa recorded wapi? Inakunufaisha nini wewe? Haikunufaishi chochote. Ili ilikuwa ni kufurahisha mashabiki, na ndo hata mimi wasiendi mechi za Simba na Yanga nilienda, kwa sababu nilijua yani hata tukifungwa 10 bado ni furaha yetu tu mashabiki. Wao watafurahi kama mashabiki na sisi tutahuzunika kama mashabiki. Tukifungwa sisi tutafurahi na wao watahuzunika, lakini inabaki kuwa yetu tu, wala haingii kokote. Kwa hiyo wao kufurahi sawa, wacha wafurahi. Kwa hiyo tutakapokutana kwenye shoka kuungua mpini ukabaki, huko ndo tutajua nani mwanaume sasa. Kwa hiyo wao wache wafurahi huku na sisi tuna sehemu yetu ya kufurahia, na hivi wanavyozidi kutufunga ndo wanazidi kutupa plani za kuweza kukutana ili na huko wasituaibishe. Huku wameshatuaibisha tayari, lakini hatuwezi kukubali kuendelea kuaibishwa. Wachezaji wanaona, viongozi wanaona, na sisi mashabiki tunaona, na wanachama wanaona. Kwa hiyo tutajipanga sawasawa na siku zote tunavyojipanga. Kwa hiyo wao waendelee kufurahi na sisi ipo siku tutafurahi. Ligi bado haijaisha, ligi ndo inakuja. Kwa hiyo kama wamewaibisha wanawake, na sisi tutawatafuta wanaume wao tuwaibishe basi.
Lakini hali ya kujiamini kwa vikosi hasa wakiwa wanashuhudia brand yao inazidi kupeperushwa vizuri na wenyewe wanajiona kama wana deni la kuja kulipa kwenye mchezo wa dabi. Hii inaongeza hali ya kujiamini kwa Simba Sports Club.
Kwa wao wajiamini huku huku tu kwa wanawake na huku kwa mashabiki, huku kwa wanaume huku hata wakijiamini vipi, sisi bado tuna timu nzuri sana. Angalia golikipa la Chani linaokoa michomo hatari za watu wanaocheza Ulaya. Itakuja kushindwa kuokoa michomo ya kina Salimu Mwalimu tunaoshinda nao hapa Bongo. Kwa hiyo sisi katika upande wa wanaume timu kubwa bado tuko vizuri sana, na wasitegemee kwa sababu wanatufunga huku na huku kutakuwa mteremko. Hayo yote wanayotufunga tunayafanyia kazi na tutakutana katika tukiwa imara zaidi, na dirisha dogo ndo hili linakuja, tutaangalia penye mapungufu, tutaweka vitu. Kwa hiyo waombe tucheze kabla dirisha dogo halijafunguliwa. Nafikiri dirisha dogo likifunguliwa vilio ndo vitazidi kuongezeka sana. Yeah.
Wengine wanasema kwamba Albadiri huenda ndio imeanza kufanya kazi hivi sasa, lakini kwa upande wako mchungaji, ni mind game ama unaichukulia hiyo kweli inaleta uhalisia?
Wao wenyewe hawajasoma Albadiri, si wamekimbiana pale. Wewe ukasoma Albadiri wewe mwenyewe una matendo mabovu. Albadiri inasomwa na mtu aliye safi. Wewe unasoma Albadiri hujui hata unamsomea nani? Walikuwa wanamsomea nani sasa? Ukiwauliza wanawasomea Yanga, unawasomea nani? Anayehujumu Simba. Sasa wewe mwenyewe unachukua hela Simba ifungu, utasoma Albadiri wewe? Wote si wamekimbiana, wamebaki kutukanana tu, huyo hakuja, huyo hakuja, huyo hakuja. Sasa ujue Albadiri unaenda kumsomea nani na unaisoma kwa ajili gani? Hakuna msomaji wa Albadiri na haitasoma, na hata kama ikisomwa itazunguka kwa humo humo tu. Mimi nipata Albadiri mtu wa Yanga na nihusu nini? Wao Simba unamsomea nani?
Na hata kama wanatusomea watu wa Yanga itatupataje? Si hatuna madhara nayo. Kufungwa ni mchezo. Sasa unisomea Albadili kwa sababu nimekufunga, si basi wataisha watu duniani. Kama wanayefungwa anaenda kusoma Albadili, nani atabaki sasa? Hiyo Albadili walikuwa wanatishana wenyewe tu. Walikuwa wanamtisha Mangungu aachie kazi, au walikuwa wanawatisha hao watu wanaohujumu hujumu humo humo Simba, au huyo jasusi anaosemwa. Na huyo jasusi Albadili haiwezi kumpata kwa sababu jina lake si hawamjui. Sasa utamsomea Albadili mtu hata jina hujamtaja, itampataje sasa?
Mchungaji, Engineer Hersi kwenye mahojiano yake ameweka wazi kwamba kuna mchezaji mmoja wa Uganda atajiunga na Young Africans, kama sio dirisha dogo basi ni dirisha kubwa. Na taarifa nyingi zinamhusisha Allan Okello, huenda akajiunga na Young Africans. Kwa taarifa hizi za Allan Okello, wewe kwako unaona anastahili kuwa Young Africans ama ni mchezaji mwingine tofauti na huyo, huenda engineer ndo kalenga?
Kwa sababu hajatajwa, kasemwa tu mchezaji mkubwa. Kama atakuwa ni Okello sawa, kama atakuwa ni Faruku Mia sawa, kama atakuwa ni Dennis Onyango sawa, lakini mchezaji mkubwa kutoka Uganda tunamtegemea. Kwa hiyo atakayekuja sisi tutampokea, awe Okello awe Faruku Mia, tutawapokea. Lakini yule bwana akishasema ni kama kauli ya rais, ile tayari ni sheria. Akishatamka rais, hiyo ni sheria. Kwa hiyo rais ni rais, akishatamka hatanii. Kwa hiyo tutegemee mchezaji mkubwa, iwe dirisha dogo liwe linalokuja, lakini si anakuja Yanga. Na Yanga sio kwamba ukifika mwaka fulani inakufa, hapana, itaendelea kuwepo. Hata asipokuja mwaka huu, baada ya miaka miwili zaidi akija bado ataikuta Yanga na itakuwa ni Yanga ile ile, na yeye kama atakuwa hajashuka kiwango atacheza. Lakini kama nia hiyo ipo, tungependa tumpate mapema ili tuweze kumtumia kwenye mashindano haya makubwa tulionayo. Kama atakuja Okello sawa, lakini nafikiri target wako nayo hiyo hiyo, na tulishawahi kufanyiana mahojiano hapa hapa tukasema Okello ni mchezaji mzuri, hakuna wa kuweza kumweka benchi Yanga. Basi kama nia hiyo ipo, aje basi kabla ya mashindano ya klabu bingwa yajaanza, ili ajiunge mapema na wenzake waweze kusukuma gurudumu letu tuweze kusonga mbele naye.
Lakini Okello alikuwa anahusishwa hapo awali na Simba Sports Club. Wengine wanasema kwamba Young Africans ameshindwa kufanya scouting nzuri, kawaangalia Simba Sports Club nani wanamuhitaji, na yeye ndio ameenda kutupia jicho huko huko.
Sasa Simba kama wanashindwa kumpata kulandana wa hapa Fountain Gate, watampata Okello? Wao bwana wewe, wao mbio za kugombania mchezaji mkubwa sasa hivi hawana. Watabaki kutupa lawama tu, tunawafanyia scout, tunawafanyia scout. Wewe kama huna hela usiwe lopolopo. Wewe kama unamtaka mwanamke mzuri na hela huna, usitangaze. Wewe nenda, ukikataliwa ibaki siri yako, ukimpata iwe siri yako. Sasa wewe mwanamke mzuri unamtaka, hela huna. Wataenda wenye hela, hawatasema maneno, watampa hela tu, atabeba. Kama wao wanafanya scout na wanatangaza, kwa nini wanashindwa kuwapata? Kama wana scout nzuri, kwa nini wachezaji wazuri wanaenda kwingine? Wajitathmini. Hakuna mchezaji anayekataa kwenda kucheza timu kama umemtimizia mahitaji yote. Wachezaji wote wanatafuta hela tu. Hakuna anaenda kucheza timu kwa mapenzi. Wanaenda kucheza kwa kutafuta hela. Wewe kama umetimiza hela, hata angalia mapenzi. Ataenda kwenye ile timu iliyomkamilishia yale anayoyataka. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nasema hivi, wao kama walikuwa wanamtaka na wamemshindwa, basi watulie. Na lakini hata hivyo sina imani kama ndo Okello wamempata Yanga. Kama watakuwa wamempata itakuwa ni pigo kwao, kwa sababu alimtoa katoka bado kwenye kabla chani haijaisha. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema, ukiwa huna pesa usitangaze mambo yako, watu watayawahi. Hata kama huna pesa ukaplani biashara, usiseme kwa watu, wataanza kabla wewe hujapata pesa. Kwa hiyo ndio hiyo wanavyoharibu mambo yao kwa kutokuwa wasiri. Na hilo waliulizwa Mangungu akasema, kwa nini klabu haina siri? Akasema sisi ni klabu ya mpira, hatufanyi mambo ya siri. Sasa wewe kama kiongozi unaruhusu siri zivuje kwenye klabu yako, nini kinatokea? Kinachotokea ndo hiki. Wewe umeshasikia tetesi za Yanga, tunasikia tetesi tu, ndo kama hivyo tunagusagusa tu Okello, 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 lakini hatuna uhakika kama ni yeye au ni mchezaji gani mkubwa kutoka. Kwa hiyo pale kuna siri kubwa na hakuna wa kutoa siri, kwa sababu pale sisi kila mtu amekula kiapo cha kazi yake, na ndio maana kazi zinaenda kwa weledi. Wanatafuta kutafuta kutuchonganisha, lakini bado hawawezi, kwa sababu kila mtu anasimamia misingi ile aliyokubaliana na uongozi wake.
Shukrani sana mchungaji.